Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Damu Hussein, lakini moja kwa moja tuelekee huko Damascus nchini Syria. Uongozi mpya wa HTS unaongoza taifa hilo la Syria baada ya kuanguka kwa Rais Bashar al-Assad. Kiongozi mpya anasema kwamba anataka uhusiano wa karibu na Urusi. Akizungumza katika kambi ya kijeshi ya Moscow nchini humo, Ahmed al-Sharaa amesema Damascus ina maslahi ya kimkakati na ya moja ya mataifa yenye nguvu duniani. Kiongozi mpya huyo wa Syria amesema kwamba uhusiano na Urusi ni uhusiano ambao utahakikisha usalama zaidi. Viongozi hao wapya wa Syria wakiongozwa na Waislamu wa Hayat Tahrir al-Sham HTS wanasema wangependa kusalia na uhusiano mzuri na Urusi, na kupitia kiongozi wao mkuu Bwana Ahmed al-Sharaa amesema hayo. Pia anajulikana kwa jina la Abu Muhammad al-Julani. Alipendekeza katika mahojiano na shirika la utangazaji la Al Arabiya siku ya Jumapili kwamba serikali yake haitokubali kuondolewa kwa mitambo ya kijeshi ya Moscow nchini humo. Baada ya makundi ya wapiganaji nchini Syria kuchukua udhibiti wa Damascus na kumlazimisha rais wa zamani Bashar al-Assad kujiuzulu, hatima ya wanajeshi wa Urusi walioko Syria katika kambi ya Khmeimim na Tartus ilitiliwa shaka. Moscow inaendesha kituo cha anga cha Khmeimim na kituo cha usaidizi cha vifaa huko Tartus, zote zikiwa katika pwani ya Mediterania ya nchi hiyo. Mnamo mwaka 2017 Urusi na Syria zilikubali kuweka wanajeshi wa Moscow huko kwa miaka 49. Syria ina maslahi ya kimkakati kwa kudumisha uhusiano mzuri na nchi ya pili yenye nguvu zaidi duniani, Al-Sharaa alisema. Hatutaki Urusi iondoke Syria kwa njia ambayo haitafaa kwa uhusiano wake wa muda mrefu na taifa la Mashariki ya Kati, mkuu wa HTS alisisitiza. Kulingana na Al-Sharaa, mamlaka mpya huko Damascus wanataka kuepusha mizozo na mataifa ya kigeni. Marekani na Uingereza zimepanga mashambulizi ya kigaidi katika kambi hizo, lakini Al-Sharaa pamoja na utawala wa Urusi wamesema hilo haliwezi likatendeka. Mapema mwezi huu vilevile aliwaambia waandishi wa habari kwamba uongozi wa Syria ulikuwa na nia ya kuepuka kuichokoza Urusi na ulikuwa tayari kuipa Moscow fursa ya kutathmini upya uhusiano na Syria kwa njia inayotumikia maslahi ya pamoja. Akizungumza na RIA Novosti siku ya Jumapili, waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov alibainisha kuwa makubaliano ya kuwepo kwa wanajeshi wa Urusi nchini Syria ni halali na yamehitimishwa chini ya kanuni za sheria za kimataifa. Mwanadiplomasia huyo alifafanua kuwa Urusi ilikuwa tayari kujadili mustakabali wa vituo vyake vya kijeshi na vya mamlaka mpya huko Damascus mara tu kipindi cha mpito kilichotangazwa ambacho kinaendelea hadi Machi mosi kitakapomalizika. Mapema mwezi huu, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alisema kwamba Moscow inadumisha mawasiliano na wawakilishi wa vikosi vinavyosimamia hali nchini Syria na kila kitu kitaamuliwa kupitia mazungumzo. Hata hivyo, amesema kwamba Urusi haitoweza kuondoka nchini Syria. Karibu wakati huo, shirika la habari la TASS liliripoti likinukuu vyanzo visivyojulikana kwamba Moscow imepata dhamana ya usalama ya muda, kwa hivyo kambi za kijeshi zinafanya kazi kama kawaida. Makundi kadhaa ya upinzani yenye silaha yakiongozwa na HTS yalianzisha mashambulizi ya ghafla mwishoni mwa mwezi Novemba. Operesheni hii iliwafanya kukamata kwa haraka maeneo makubwa yote nchini Syria katika muda wa siku chache na kufikia kilele cha kutekwa kwa mji mkuu Damascus. Kasi na ukubwa wa maendeleo yao ulishangaza waangalizi wa kikanda na kimataifa na kuiacha serikali ya Syria katika mkanganyiko. Assad alilazimika kuachia madaraka yake na kukimbia nchi hiyo na hatimaye kutafuta hifadhi nchini Urusi. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio ambayo tunayo kwa sasa. Bila shaka na wewe una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kutufuatilia wakati wote, utakuwa ukifahamu mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu.